Kweli zenyu mjuaji.
Wajuaji.
Uwi, tulicheza dad naye akachezeka, tunacheza life nayo inachezeka. Ikifika lunch kwako tuko kwa meza, na tusiposhiba kwako tutakumeza. Ha.
Wajuaji, watoto wajuaji, wajuaji, vijana wajuaji, wajuaji, napenda uongo zenyu.
Wajuaji, baba mjuaji, mjuaji na mama mjuaji, mjuaji napenda kweli zenyu, mjuaji.
Wajuaji.
Uwi, na hizo uongo ni zako basi, naleta mchezo na hapa kazi, tukitoka siaka mwendo kasi.
Kuja, kuja sasa, kuja. Umeipindusha. Twende hivi hivi hivi. Na hii side. Sasa tuvurute hii hapa. Eh? Itaenda? Then ndio sasa ipige kona. Kipande mlima. Puu, bibi bibi. Baba baba bibi bibi. Daddy, daddy, amuka. Amuka, gari inapita, inaweza kukugonga na utakufa damu.
Kwani nyumba inachomeka ama nini? Mbona nasikia ni kama kuna vurugu vurugu?
Daddy, hapana, mimi nasikia njaa. Si jana tulikula kuku na chapo?
Ndio.
Eh, but leo tutakula nini? Mimi nataka pizza.
Pizza? Unataka pizza?
Eh, si nataka pizza.
Kwa hii economy?
Kama ati unataka pizza?
Eh? Eh, si nataka pizza.
Hey, hey, maybe nikukuja ukule pizza ndani hii, nikutolee picha ukule. Hapa hapa kwa hii uchumi, wewe hujui uchumi. Pizza huwezi pata saa hii wewe.
Very good. Wisdom. For the first time towards the end of this year, yani tumeanza from January to December. For the first time nimesikia sasa umeongea point, umeongea point ya maana. Yani ya kwamba hii economy hii time haizi kula pizza. Wewe.
Daddy, asante.
Umejua hata wahenga walisema mla kuku na vitu tamu tamu wakati wa Krismasi, ikifika Januari atakuwa akikohoa manyoya.
Daddy, Daddy, hiyo yako si hekima.
Si ni kweli?
Hiyo yako ni trauma hiyo yote. Hiyo ni trauma. Unakumbuka tukienda ushago, si ni ulikuwa unagawa pesa kama peremende? Ukijichocha, si ndio? Si ile ule mtu wa boda mwenye alitubeba. Si ule juu tu ya kukuita mheshimiwa ukampea thao. Shida ni zako zote, shida ni zako.
Tulia kijana. Moja nyinyi enzi hamwezi elewa. Hiyo inaitwa good public relation. Unaona venye wanasiasa tunawavotiaga tu hivi 2027 hivi, ukishamvotia 2028 unaona wamerudi wako juu ya magari wanasema, "Oh, sijui tunasikia watu, hakuna chenye sijui wanakuja wanagaagaa vitu, hakuna kitu, ni public relation." Lakini sasa unaona hii yetu, eh? Ndio maana nimeita mkutano wa dharura, ha? Ndio maana nimeita mkutano wa dharura sasa.
Daddy, mkutano?
Ndio.
Huu unaitanga tu mkutano saa tumesota, saa tuko na fukara tu. Hapo unakuwa na mkutano mingi, si ni umetumia pesa vibaya? Si ni ulienda ukahire gari ukaenda nayo ushago na daddy, mkutano hadi wewe.
Wacha nikuambie. Umejua saa zile yote kuko na emergency, eh? Unaona venye tu serikali saa zingine inaweza chukua pesa yetu itumie vibaya. Tuseme ichukue pesa yetu ijenge nayo hiyo bridge, bridge ibomoke sababu bridge ilijengwa vibaya, alafu wanasema ati tujenge ka committee investigate. Kwa hii committee wanacreatia sijui chairman kazi, huyu chairman unapata alikuwa na kampenia hiyo party. Sasa unaona, sasa tukishakuwa na emergency, kitu kishafanyika vibaya, tumeita emergency, tunakuwa na meeting, lakini yetu sababu haina, iko tu na chama na si ya kulipa. Hii ni ya ukweli.
Ni ya ukweli.
Sasa mimi nataka niwaite, lazima tuweke kikao ndio tuangalie hii January tutaipenya aje tukijenga kama 10 Commandments, eh? Hii inafaa iitwe Financial Rescue Mission.
FCR.
Yes.
Sawa, sasa inaelewa, naelewa.
Unaelewa? Haya, kujeni, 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 come on. Come on. Kuna hapa mkutano wa dharura bana. Kujeni hapa, kujeni hapa, kujeni hapa. Kuja ukae hapa. Kuna mkutano, Toto Jirans. Wewe, kuja, kuja Toto Jirans. Toa hizo earphones, eh? Nimesema kuna mkutano ya dharura, eh? Hii inaitwa Operation Okoa Ja. Operation Okoa nini?
Ja.
Yes. Operation Okoa Ja.
Daddy, na ja ni nini?
Ja, ja ni sisi. Ja ni mimi, Ja ni wewe, ja ni wewe na ja ni wewe.
Ati
Ja ni kama sisi kwa sisi. Hizi ni zile sheria ambazo zitatuokoa kupita hii wakati ngumu hii ya Januari, eh?
NJAANUARY.
Hizi ni 10 commandments.
10 commandments.
10 commandments, 10 what?
Commandments.
Zile zenye
Za Moses ama
Si za Moses, za kutuokoa hii Januari, eh? Ituokoe tupite. Wewe wacha kuuliza maswali mingi. Wacha niwaambie. Sheria number 1. Sheria number what?
Sheria number 1.
Hakuna kukaribia karibu na fridge ambayo tumeweka chapo. Si jana mlikula? Kama msi mlikula jana?
Si ndio si tulikula?
Si jana siku mlikula, jana sikukuu mlikula. Wisdom si mlikula? Si jana mlikula?
Lakini
Sasa wacha nikuambie. Sasa unaona hizo chapo na nyama zenye zimebaki tumeweka kwa fridge, eh? Leo hakuna kukula. Tunaanza kukula kesho. Alafu hizo ndio tutakula kila siku mdogo mdogo. Tunakula breakfast, tunachapa lunch, tunakula breakfast na supper, lunch, Makalo.
Makalo.
Breakfast, supper, lunch, makalo.
Na tukikonda?
Breakfast, Lunch, hakuna kukonda. Hii ni Januari.
Sawa, tuendelee na breakfast,
Breakfast, supper,
lunch, makalo.
Breakfast, supper, lunch, makalo.
Daddy, daddy.
Eh?
Kwani every day tunakula chapo? Unajua hiyo chapo ni ngumu. Iko ngumu kama hadi nivunjanga meno yangu. Naona hadi hiyo meno iko kwa chini ya pillow yangu niniweka hapo. Juu sikuwa nataka kukuonesha, nilidhani unaweza kanigonga.
Hapana, mimi daddy najua mbona. Mimi najua mbona aliweka chini ya pillow.
Mbona aliweka chini ya pillow?
Ndio apate pesa, anadhaningi tooth fairy ni ukweli. Acha.
Hizo ni belief. Tulisema ndio upate pesa lazima ufanye job. Hakuna pesa inakuja kwa miujiza. Sasa wacha nikuambie. Unaona ukikula vitu ngumu, eh? Alafu hizo vitu ngumu zikung'oe meno. Hiyo ndio sasa inaitwa, ha? Hiyo ndio inajenga character. Hiyo inakujenga kicharacter. Unakula vitu ngumu, hizo vitu ngumu zinakufanya unakuwa ngumu. Hiyo ndio sasa inakujenga kicharacter. Ukikula vitu ngumu kama vitu ngumu, hiyo ndio inakujenga kicharacter, eh? Unakula vitu ngumu, alafu hizo zinakufanya we pia ukue mgumu, alafu ukishakuwa mgumu, eh? Unakuwa fit, unajenga character. Ndio maana wahenga walisema.
Achia hapo. Achana na mambo ya wahenga. Wahenga hawakuwa na fridge. Wachana na hizo mambo zao. Enda sheria namba 2. Tunataka kujua ni nini. Achana na hiyo ya wahenga. Sheria namba 2.
Sawa.
Enda sheria ya namba 2.
Sawa, sawa, sawa.
Tunataka sheria namba 2.
Wacha tusome basi. Rule number 2. Mnasikia?
Eh.
Rule number 2.
Eh.
Kama twende rule number 2.
Shika usome.
Aya, rule number 2. Mnasikiza rule number 2?
Eh.
Kwa wakati huu wa Januari, kwa wakati huu wa Januari hakuna kuingia mtandao, hakuna kulipia wifi, na sababu wifi na mtandao hizo na kuchinja kushinda kuchaji simu zinamaliza stima, eh? Zinamaliza token, eh? Tunataka tupunguze hizo kabisa. Sawa?
Daddy, what? Ati uzime wifi, ati uache kulipia token. Daddy, utakuwa umenimaliza. Utakuwa umenimaliza. Unajua bila wifi siwezi. Niko na assignment kibao.
Assignment gani? Assignment gani? Na mimi naonaga tu hiyo hiyo wifi unaitumia kwa TikTok, unaitumia na sijui kufanya nini, sijui mara madensi, sijui mara kufinish kumalo, sijui mapangale, sijui mimi sijaiona hata ukitumia hiyo TikTok kwa assignment. Assignment gani?
Sasa hakuna kudensi ingine, kuna hii inafanya inanifanya wanakuwa popular, wana dance wanakuwa popular, wana earn pesa. Na pia itakuwa umenizima kujua vitu za out world.
Wacha nikuambie, sisi enzi yetu tulilelewa bila hiyo wifi na tulilelewa bila hiyo famous na whatever. Na si unaona tuko healthy. Angalia tuko healthy na tulilelewa bila hizo vitu zote zenye wewe sasa unasema.
Daddy, acha nikuambie.
Ha?
Ni wifi haikuwa imefika Afrika. Hiyo ni technology inakuja na muda. Si nyinyi privilege yenu ilikuwa jiko, si ndio?
Ndio.
Sasa hii privilege yetu ni gas.
Ah.
Sasa hizi hatutumii jiko.
Lakini haukuona tumekufa. Ulisikia tumekufa?
Si hadi sisi hatujakufa.
Hadi tumetoa damu.
Ah, sasa Na sasa mbona mnasema ati ni lazima?
Lakini hapo dakika wifi.
Lazima tusave. Hebu imagine kuna mtu ako South Sudan sasa hii, kuna mtu ako huko Goma, huko mahali vita iko, hawaoni wifi na si bado wako wifi. Kaa hapa chini bana, kaa hapa chini tuendelee. Hii ni January solution.
Lakini hapo kwa wifi daddy, hapo hatuelewani vizuri hapo.
Sisi hatukuwahi kuwa na wifi. Hata kwa MP haungeona wifi. Nyinyi mbona sasa hivi mnashinda wifi wifi?
Na si bundles zilikuwa.
Daddy, daddy, daddy.
Ah, yetu. Eh?
Mbona unasema hatuna pesa?
Eh?
Na nilikuona jana usiku eti ukificha pesa zile za brown kwa socks yako chafu yenye imeraruka raruka.
Wewe.
Oh.
Hizo sio pesa.
Oh, daddy, daddy.
Hizo Ah, ah. Hizo Ni karatasi za kazi, zile karatasi zile zenye tunapewa, yaani karatasi za kazi kama mafaili hivi.
Dadi, acha nikuulize.
Niulize.
Unasema ati karatasi. Karatasi ya brown yenye iko na rangi ya thao, eh? Unajifanya una pesa na umejificha. Umejificha ndio ujifanye una pesa for rainy days. Tumejua, tushajua siri yako, tushajua hapa. Si ni ulienda ushago unagawia hapa, alafu unakuja unaficha. Ndio tusikwambie ulipe wifi. Hapo dadi, hapo tushajua hapo.
Wacha niwaelezee. Sasa mjue nyinyi ni kama watoto. Nyinyi hamwezi elewa vitu zingine za wazazi. Unaona chenye inafanyika? Hiyo pesa kidogo niliweka for emergency rescue. Umejua emergency haipigagi hodi. Anything can happen. Anything can happen hivi, eh? Mmoja nyinyi mtaangalia, daddy, oh sijui nimekuwa mgonjwa nini. Sasa hiyo ilikuwa ya for emergency, ka emergency ingine kakitokea kadogo hivi, eh? Alafu sasa tunaweza itumia.
Na mimi emergency yangu imesema kuna sherehe ya New Year Eve. Nataka na kiingilio tu ni punch. So 5 na unaingia. Tunaenda, kila mtu anaenda, youth wote majensi unaenda, na usisahau kunipea Ferrari.
Wacha nikuulize. Kamam, wewe unasikia wisdom kweli? Mimi nitoe 500 nikupe atunaenda kulipa sijui New Year's Eve back to school hii Januari, eh? Nikupe 500 na unaniambia nikupe pia na Ferrari. Umejua kazi yenye 500 inaweza fanya? 500 inaweza nunulia mtu nguo, 500 inaweza nunua sukari yenye tunakunywa hapa the whole month, na bado hiyo 500 nikiongeza 500 ingine nalipa rent. Umejua 500 vile ni pesa mingi? 500 ni pesa ya kuchezea hivyo hivyo, ati 500 ni pesa ya kulipa bash. Bash ya watoto.
Lakini sasa unataka tuende tufanye nini hii New Year?
Hapana, wacha nikuambie. New Year Eve ni kitu ya kufanya hivi. Ni kitu ya kwenda kuwatch, tuna watch TV ya jirani, tuna watch zile zinaitwaga aje, zile zinatokaga pa pa pa, ni baluti ama nini?
Mabaluti.
Hizo mabaluti. Tunaenda tuna watch venye watu wanafanya mabaluti huko KICC, kwa TV ya jirani kupitia dirisha.
Dadi, hapo utakuwa unatuaibisha. Tuko na TV, hutaki kulipa token, tuende kwa jirani tuchungulie hapo. Eh? Unajua mimi ni wa 50, lazima nitoke nje niende nikatembee nione hizo fireworks na niwashe hadi mimi moja. Sasa niko 15, hapo acha kunitumia kama mtoto mchanga.
Wacha nikuambie nyinyi Gen Z, eh? Hiyo inaitwa saving. Badala jirani awashe TV yake Januari na sisi tuwashe TV yetu, mbona tusizime kila kitu tuende kwa jirani, tutumie TV yake, tutumie stima.
Eh.
Sikiza kama mnanielewa. Hizi sheria ambayo nimewaletea, sheria ni zangu, sheria ziko kwa nyumba yangu, sheria ni mimi ndio nitakuwa affected January mambo ikiwa noma, eh?
Eh.
Nyinyi mkiwa na kwenyu, ukishafika nyinyi muende kwenyu, eh? Kama mtaamua sijui mweke wifi ingine kwa choo, mweke wifi ingine sijui kwa bedroom, mweke TV ingine kwa corridor, mweke woofer ingine sijui chini ya kitanda, I don't care.
Hadi kwa bathroom.
Hadi kwa bathroom. Na hata mkipenda, eh? Ukishakuwa na kwako, unaweza enda hiyo New Year's Eve. Ukimaliza New Year's Eve, uende New Year's Adam. Ukimaliza New Year's Adam, unanisikiza?
New Year's Christmas.
Mnaweza enda New Year's Christmas, New Year's Abel.
Abel.
Me, I don't care.
Sijui Abednego.
Lakini kwangu we cheki. Eh?
Ha?
Tulieni, tulieni, tulieni. Ndio ile anko yenyu. Huyu ni ile anko yenyu mlevi ile tuliacha ushago, eh? Ndio ana call. Sasa msiongee. Msifanye nini?
Tusiongee.
Sawa, sawa.
Ongee.
Msitalk. Halo. Halo bro. Papa, mambo vipi?
Poa bana, umepotea.
Ah, sikupotea kwa ubaya, ni venye tu tangu ile siku tuonane bana, tujaonana tena.
Eh, bana mlifika poa.
Eh, tulifika poa bana, tulikuwa tunakuja bana, tukakuja tukafika fiti, ingawa tu tukifika hiyo area ya Mai Mahiu, si unajua wale wezi wale wakora wanasimama na zile nguo zimeandikwa traffic.
Eh.
Wakatusimamisha hapo bana, wakatuambia sijui tumebebana excess, ilibidi watung'oe ka kitu bana.
Haya kawaida, hizo vitu zinafanyikanga.
Eh, ni kweli hizo naye ni za kawaida. Otherwise so mnai kukaje?
Na mnaenda aje huko bana?
Ah, si tunaendelea poa, tulifika fiti, tunaendelea poa, ingawa tu si unaelewa hata Januari mtu akikwambia poa inaweza kuwa tu ni poa kwa mdomo.
Watoto na watoto.
Watoto wako fiti bana, watoto wako fiti, wanaendelea poa. Tunawatafutia tafutia tu school fees sasa.
Eh, bana mnakula nini hapo bana? Bana mimi huko na hizi nasikia njaa bana. Eh, jua inawaka huko bana.
Unasikia jua inawaka huko?
Hata huku jua inawaka, ni vile tu kuna kama mawingu sahii kamezuia hii yetu kidogo, but najua hiyo mawingu ikipitishwa na upepo hata huku itawaka tu, sijali. Nairobi. Lakini haijaanza kunyesha. Ya Nairobi inanyeshaga usiku. Lakini kunanyesha ndio, lakini ndio kunanyesha, but umejua Nairobi hata kukinyesha huku Nairobi hatulimi bana. Nyinyi ndio mnalima huko. Huku mvua inatuletea tu flood na kutusambazia sewage kwa manyumba. Ndio, ni ukweli hivyo. Nikusaidie na kitu, kakitu kama gani rafiki yangu? Unaweza kuwa unataka chaja ya simu, unaweza kuwa unataka ni So ulikuwa unataka kakitu kama gani? Kuwa specific. So unataka kitu gani? Kitu gani kukuwa specific? Tao mbili? Ai, tao mbili bana. Sasa hakuna pesa bana. Na hii uchumi bana. Sasa sina kitu bana. Sasa hakuna pesa kabisa aki.
Baba Peter, Baba Peter, Baba Peter, Baba Peter, dada nakudanganya. Unaona nilimuona jana usiku akificha kwa ile socks yake ile mzee yenye imechafuka chafuka na iko na mashimo shimo. Aliweka hapo.
We, bro. Eh? Niko kwa meeting, niko kwa site meeting nyingine na hapo watu wanapiga kelele hadi kuna mwingine anakaa kama chokora hivi. Wacha nitakupigia baadaye. Sasa nitakupigia.
Mbona umenifunga mdomo na nilikuwa naongea kweli? Mimi nitaambia mama akikuja.
Umejua hiyo unachoma. Umejua hiyo unachoma. Sasa hiyo yangu Peter, umejua sasa hii
Daddy, acha kumlaumu. Ni wewe ulienda huku ushago, ukahaya gari, ukaenda ukajifanya wakadhani ni gari yako, wakadhani uko na pesa. Si ni wewe ulienda ukajifanya money influence, hiyo siku ukajifanya money influencer tuko na pesa. Kimekuramba. Watumie pesa, tumia watu ushago pesa. Kama kaa chini, kaa chini, shida si yako. Shida ni ya daddy kujifanya money influencer.
Next ilikuwa ni mara mwingine analia ashanichomea, mwingine ananiambia anani blame, hata sijasema nini kitu yoyote. Fanyeni hivi, wewe mwenyewe unasema ati tulihaya gari tukaenda nayo, wewe mwenyewe ulienjoy. Nilikuwa naona una brag brag kwa makuzo wako, una brag brag sababu unaona nyinyi mnatoka Nairobi. Tufanyeni hivi, twendeni kwa nyumba. Twendeni kwa nyumba, hata nasikia nikaa nimeboeka na nyinyi. Twendeni kwa nyumba, wacha nibebe nini? Okoa ja. Maswali, ma blame game. Hey. Hey, mmeni blame. Hata nimeleta 10 Commandments za January. Sijasoma hata the second. Mara blame game, mara nini. Hey, hiyo ni nzuri kweli?
Hiyo ni mzuri.
Mmeni blame.
Si ni wewe ulitumia.
Daddy, daddy, stima imeenda, huyu ni nani? Huyu ni Kenyamo, huyu ni Papa, huyu ni nani? Huyu ni nani?
Daddy.
Eh?
Router imezima. Wifi hakuna. Stima imeenda. Token imeenda. Sasa hapo daddy, sasa hapo lazima ulete ile emergency.
Ndio mtoto wa jirani. Ai.
Wisdom.
Eh? Nini?
Si ufanye hivi, eh? Hebu akisha ile tochi yako yenye iko pale kwa simu, eh? Tutafute ile socks yenye Kamama alikuwa anasema ati iko na pesa.
Ile socks?
Hebu akisha.
Sasa hapo daddy umeongea. Acha niache kuongea mingi, tutafute.
Iko hapa. Iko hapa ile side.
Mimi nikiweka hivi mnaangalia.
Ah, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Tumeipata, tumeipata.
Ndio hii Tumepata.
Tumeipata.
Ndio hii tumepata pesa. Kamam. Hey, na hii bajeti ya January chenye tu tunaweza fanya, mi sioni kama wewe unaweza pata pizza hii January. Labda tukununulie kadude ya pizza, yani kapizza kadogo.
Yeah, kadude na soda.
Hapana, na maji.
Ai, ulaje pizza na maji?
Teknolojia.
Technology.
Sasa, ha?
Ukinyonga unateremsha.
Umejua hata wahenga walisema.
Daddy, achana mambo ya wahenga.
Umesikia? Sasa tuko kwa tu, stima imepotea na unasema mambo ya wahenga. Wahenga wangekuwa hapa hadi wangekuwa wanalia kaka mama.
Sawa, kama basi hutaki kusikia chenye wahenga walisema, twende tujipange hija. Ah, we, pesa hushiki. Twende tujipange, twendeni basi tujipange. Twendeni basi tujipange.
Twende, twende.
Mjuaji, mjuaji, napenda kweli zenyu. Mjuaji.
Wajuaji.
Ui, tulicheza dart naye akachezeka, tunacheza life nayo inachezeka. Ikifika lunch kwako tuko kwa meza na tusipo